Kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, kuna taarifa kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuhusiana na aliyekuwa msemaji mteule wa Shirikisho la Muziki Tanzania Bwana Steve Mengele alimaarufu kama Steve Nyerere kujiuzulu. Hii ni NiaMedia, karibu kwa taarifa zaidi. Habari hii kwa kina inasema kwamba Bwana Steve Mengele maarufu Steve Nyerere aliyekuwa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania mteule ametangaza kujiuzuru nafasi yake ya usemaji wa shirikisho hilo leo hii kwenye ofisi za BASATA jijini Dar es Salaam, akisema kuna mambo mengi yenye tija ambayo taifa linapaswa kuyashughulikia badala ya kuendeleza sakata la kuteuliwa kwake. Steve Mengele amesema kwamba ataendelea kuwepo kwenye maisha ya wasanii kwani bado ana nafasi ya uongozi sehemu mbalimbali na ataendelea kuendesha matamasha yanayowahusu wasanii Tanzania. Kwa siku takribani tatu sasa kumekuwa na sintofahamu baada ya kuteuliwa Bwana Steve Mengele kuwa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania, ambapo wadau wengi wa muziki wakiwemo wanamuziki wenyewe na mashabiki wa muziki hapa Tanzania kupinga vikali uteuzi wake wa kuwa kwenye nafasi hiyo ya usemaji, wakisema kwamba hana vigezo vinavyokidhi kuwa katika nafasi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.